Sababu kuu zinazodaiwa kusababisha maafa haya ni serikali kuruhusu raia wa nje kuingia Kenya na kuishi wakiwa wamejihami kwa silaha. Kadhalika ni upungufu wa vyakula vya misaada, hivyo kulazimu wakazi kutafuta vyakula hadi maeneo hatari.
Na hii imesababishwa na shida ambayo chakula imekosekana.
Itikadi ya Wamerile ambapo kila baada ya kupashwa tohara inadaiwa ni lazima wamuue mtu au watu kama njia ya kuthibitisha uume wao, inalaumiwa kuwa msukumo kwao kuua.
So somebody cannot be allowed to kill to prove he's a man. That's the issue of the state. The Ethiopian government should look into that.
Mizozo kuhusu udhibiti wa uvuvi kwenye ziwa Turkana, ambapo wakazi wa Turkana wanadai Wamerile huvua hadi ndani ya Kenya au Waturkana huvua hadi ndani ya Ethiopia, hali inayozua mashambulizi ya mara kwa mara. Licha kwamba sehemu hii ni zaidi ya kilomita 10 ndani ya Kenya kutoka mpaka, ni nadra sana kuona polisi wetu. Wakati huu wamefika kwa ndege na magari kadhaa, tena wakiwa wamejihami vilivyo kukusanya miili ya Wakenya waliouawa ndani ya taifa lao.
Watu waliuliwa kinyama. Hii mauaji imefanyika katika territory ya Kenya, boda ya Kenya, kilomita karibu 12 kutoka boda ya Kenya.
Si ajabu walipokuwa wakikusanya miili na kuingiza kwenye lori huku wakisaidiwa na wamishonari, walifyatuliwa risasi na Waethiopia.
It is a shame for this country that there are people killing us inside our own country. As we were collecting the bodies with the support of the Catholic Church, they were just shooting around us.
Ishara kamili ya jinsi serikali imepuzilia usalama wa jamii zinazoishi katika mpaka huu. John Juma, KTN Leo.